Wasanii ni moja chanzo kwenye upande wa matatizo yao. By then uliniambia pia event organizers wanaangalia upande wa faida zaidi.
Yep. Well, they are businessmen, man.
So mzani una balance upande wa matatizo, yani upande wa wasanii na event organizer pia.
Unajua event organizer is not the one created the brand of artist. Huyu ni business, huyu ni straight biashara.
Yeah. Huyu ni mfanya biashara.
Wewe ushabrandiwa, mimi naweka 50 million, utaniletea 100 million. Na niget, huyo hahusiki kabisa na maswala za brand ya msanii, event organizer ama mabrandi kubwa kubwa hizi. Tatizo linakuja, for example, Otile Brown alikuwa anakuja vizuri, ana grow vizuri, akafika time hapa akaanza kupata deal mbili tatu za pesa ndogo, akamfukuza manager
Yeah. Hiyo jamaa nani yule? Yule wa kiume sasa hivi yeah, naona sasa hivi anananiwa kike, meneja wa kike sasa hivi.
Oriaga, sijui Oriaga, sijui kitu gani hapo, eh? Sasa wewe na mtoto wa kiume una menejiwa vipi na mtoto wa kike mnakaa ndani mnapiga story gani?
Yeah. Kwa kwamba wewe uamini katika uongozi wa
Mimba ndo zitatokea hapo, brother. Wewe umemwona toka amfukuze huyo Noriega,
No, yes, yeah.
kitu gani imehappen kwa Otile Brown? So the problem ni companies ama or event organizer ama ni problem ni yake?
Msanii, yeah.
No, mimi kwangu mimi 100% sawa, lawama ni kwa artist. Na niget?
Yeah.
Kwa sababu wewe huyu manager ukikaa na yeye ndo anakutengenezea value ambayo hii value ndio itapimwa na msee wa event organizer kwamba mimi nikileta huyu msee atanijazia watu. Na niget?
Yeah.
But wewe umefukuza huyu manager, umechukuana na dems kwa vile tu mweupe mweupe, brown brown, umemweka hapo as a manager, then umedrop.
Yeah.
Tatizo ni ya nani hapo?
Tatizo ni la msanii.
It's not about balancing, it's about business. Afu business haina balance. Business is not a mapenzi. Hizo mapenzi wewe na mkeo mtabalance huko. Business naweka 10 million na expect benefit ya 30.
I get more.